Ni dakika za lala salama kwenye uwanja wa Green mjini Kericho. Kwa mara ya kwanza, sherehe za mashujaa zikiandaliwa katika kaunti ya Kericho. Uwanja wa Green ambao umefanyiwa ukarabati kwa maandalizi ya sherehe za mashujaa sasa unaweza kustahimili watu 10,000 siku ya Ijumaa watakaofika kwenye sherehe hizo wakipata kushuhudia mechi ya kirafiki ya kombe la mashujaa.
Now we have Kericho Green Stadium as a 10,000 seater capacity stadium. You can have 10,000 people comfortably sitting. We have a 2,000 capacity VIP zone where you can have a VIP sitting area to hold 2,000 people. We have two VIP lounges, two well finished, good capacity lounges. We have two changing rooms, a changing room for the away team, a changing room for the visiting team. And tomorrow we will put those changing rooms to use for the Mashujaa Day Cup, because tomorrow we will witness the Mashujaa Day Cup.
Akizungumza mapema Alhamisi, mratibu wa Bonde la Ufa Hassan Abdi alibaini kwamba usalama wa hali ya juu umedumishwa katika mji wa Kericho, akiongeza kwamba tayari mipango imewekwa ili kuzuia msongamano wa magari wakati wa sherehe hizo.
In order to congest the town, an elaborate plan in collaboration with KeNHA has been put in place to direct and divert vehicles and motor vehicles to use designated passes as stipulated or as explained here. Number one, vehicles from Bomet, Litein, general direction heading to Kisumu will be required to divert at Premier Junction, then proceed to Kabianga University, to Sosiot and join the Kericho Kisumu Highway at Kapsoit. Vehicles from Bomet, Litein, general direction heading to Nakuru will divert at Premier Junction, then proceed to Kabianga University to Chepnyonga Shopping Center, then turn right and proceed to Tegat and join the Kericho, then Kipchipchim to Brookbond, then to Nakuru.
Rais William Ruto anatarajiwa kuongoza sherehe hizo ambazo zitakuwa za miaka 60, kauli mbiu mwaka huu ikiwa ni afya kwa wote. Faith Ndeto, Undugu TV.